Wapenzi wa bunge wa Original East Media, karibuni tena katika channel pendwa ya Original East Media. Kama kawaida ni yule sauti wenu Seva, lakini leo tunaleta habari ambayo waheshimiwa wabunge mmetuomba kupitia DM na mkasema kwamba tuielezee kidogo kuhusu wimbo mzima wa Wapo na kuhusu interview ya baba yake Diamond Platnumz ambaye amefanya akiongelea wimbo wa Harmonize. Yeah, of course Harmonize ametoa wimbo unaitwa Wapo, na katika huo wimbo kuna maneno machache ambayo aliyasema na ni maneno ambayo yanahuzunisha kidogo na yanaumiza ukiyasikiliza. Maneno aliyoanza kusema kwanza, Harmonize alisema kwamba binadamu atofanye nini wataongea tu. Imefikia hatua mimi nawaangalia na ninaomba tu kukucha asubuhi alfajiri niamke niendelee kufanya kazi. Kingine pia akasema kwamba hawa watu bwana wanajifanya ni wema, lakini wana roho za chatu, wana roho mbaya sana. Hata kile kidogo ulichonacho wanakitaka wakichukue. And then mbaya zaidi alichokiongelea mpaka kikatumiza watu wengi kabisa, yani watu wengi tukasikia tumesikitika, ni pale Harmonize aliposema kwamba walifikia hatua mpaka ya kuweza yani yeye anapojaribu kupambana kimziki ili akuwe, wao wanaona kwamba anashindana nao, yani wao wanataka wao tu ndio wabaki on top, hawataki mtu mwingine akuwe. Na kitu kingine pia wakasema kwamba walivyoona kwamba wamejaribu kila mbinu imeshindikana, wakaamua kulala na demu wangu ambaye wanajua kwamba ndio alikuwa ananipush, yani alitumia neno la kwamba alikuwa anapiga teke chura, yani kwamba waliamua kwenda kulala na Sara. Of course kama juzi ukiangalia habari zetu za chini tuliwaambia kwamba Sara ameenda kutembea na mtu mmoja wa Usafeni. Kwa hiyo katika watu wa Usafeni ambao tulikuwa tunasema kwamba wanatoka na Sara, basi Harmonize ameweza kuconfirm hiyo story yetu kama Original East Media na kusema kwamba ni kweli walitoka na Sara ili tu Harmonize apotee kwa game. Kwa anasema kwamba yeye anaendelea kupambana na anamwomba Mungu, ila mambo anaongea ni mengi sana, yani anaficha, anafunika kombe mwanaharamu apite. Yani anaficha sana, ni mambo mengi na ni makubwa wanayomfanyia. Lakini kubwa katika yote, Harmonize akasema kwamba wazazi wamekuzaa wawili, kwa nini mmoja acheke huku mwingine ananungunika? Hii ndio iliyomfanya babake Diamond aweze kuongea, kwa sababu pale hii ujumbe ulikuwa kidogo umejificha ficha. Akasema kwamba wazazi wamezaa wawili, mmoja anacheka mwingine ananungunika. Kumbuka kwamba katika juzi kati pia tuliwaletea breaking news, tukawaletea na picha ya babake Diamond Platnumz alipokutwa ako kwenye matatu amebeba gunia la dagaa anaenda kuuza.
Mimi kuisikia, lakini kuna watu walinishare ile nyimbo nikae kuisikia, lakini nikaja nikaelewa kiundani, na ile nyimbo inatakiwa paka mtu mwenye kichwa chake alichotuliza kichwa anaweza akaelewa yule mtu aliongea ni nini. Sasa nikampa support Harmonize kwamba kama alimstua yule bwana aelewe.
Ilikuwa ni story fulani ambayo ilisikitisha watu wengi sana, na wakasema kwa Diamond Platnumz anakosa hata milioni 1 ama 2 ampe babake afungue mtaji. Na mama Dangote kama mnavyomjua, naye akaja kujazilizia kwenye hiyo pointi, akasema pesa ishapewa mara nyingi sana, mumuulize wanapeleka wapi. Na mwisho wa siku pia akakomenti akasema kwamba ana mtoto mkubwa zaidi ya mwanangu, kwa nini kila siku mwanangu ndio mnamweka tu kwenye maneno yenu? Kwa hiyo yani in short, kwenye wimbo wa Wapo umekuja na maneno mengi sana, na chanzo cha maneno yote hayo ni tu ukumbuke kwamba Diamond pia ametoa nyimbo juzi na Baba Levo akimchamba Harmonize na kumuita majina kama ya Mzee Small. Kwa hiyo Harmonize anasema kwamba watakuita mchawi, watakuita nini, yani watakuchokonoa vitu vingi sana ili uongee, baadaye waseme kwamba wewe hauna shukrani. And then kitu kingine pia ambacho kimekuwa kikiendelea sasa hivi ni kwamba Harmonize siku ya jana baada ya huo wimbo naona watu wengi wamemfuata, nadhani maneno yalikuwa mengi. Kwa hiyo Harmonize akaamua kuandika message akimshukuru Diamond Platnumz na watu wameipokea kwa mambo tofauti tofauti. Wewe mdau unaonaje kwamba Harmonize alifanya vizuri kumjibu Diamond kutoka kwenye huo wimbo wake wa Diamond na Baba Levo? Na pili, unadhani kati ya Harmonize na Diamond nani amekuwa mwandishi mzuri? Mimi nahisi kwamba Diamond kidogo ni ng'ombe aliozeeka kwenye uandishi sasa hivi na Harmonize ndio mwandishi. Diamond abaki kuwa entertainer, lakini kwenye uandishi Harmonize kamzidi. Kitu kingine pia, wewe hebu sikiliza huo wimbo, nenda sasa hivi kwa Harmonize, sikiliza huo wimbo wa Wapo, njoo comment down below tuambie kwamba what do you think, Harmonize alichokisema ni amekidhamiria na umefeel vipi? Kwa sababu wengi tumepitia maisha aliyopitia Harmonize na kitu ambacho anakiongea kimewagusa wengi. Mpaka wakati mwingine, sisi Original East Media, please hit subscribe button, notification bell na uendelee kubaki hapa pa kuombea kama wote. Bye bye.